Ni tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia asamehe wafungwa 1600. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mwinyi ataja mambo manne atakayoyatilia mkazo CCM Zanzibar. Habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 6.6 kupeleka maji Morogoro. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania sisitiza kudumisha amani usalama. Habari katika ukurasa wa 3. Mpango wa kumuua mwanaharakati wa tembo ulivyosukwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Gwajima agiza mpango kazi kutokomeza ukatili. Habari katika ukurasa wa 3. Shaka atuma salamu watakaosusia uchaguzi mkuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mbunge adai kutishiwa kuuawa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mbowe hatujajitoa maridhiano na CCM, aeleza sababu za Chadema kuendelea na mazungumzo licha ya malalamiko yaliyopo, asisitiza majadiliano hayo yana malengo na maslahi kwa taifa, apuuza madai kwamba amelamba asali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika angalizo matumizi holela vifaa vya kupimia VVU. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili likiandika kutoka mahakamani, simulizi mauaji ya mtetezi wa tembo yalivyopangwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwananchi, mjadala deni la taifa wa muibua Mwigulu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwelekeo wa Dr. Mwinyi akirithi mikoba ya Shein. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili likiandika Mrisho Gambo adai kunusurika kuuawa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 25 wa gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Miaka 61 ya uhuru, askofu atoa usia ni kwa Watanzania kuhusu kulinda amani, aridhishwa utendaji wa Rais Dr. Samia. Mwinyi akemea wanasiasa wanaotoa kauli za maudhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Korea yaipatia Tanzania dola bilioni 1. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CCM tusipoteze muda tukilumbana. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mabehewa mapya TRC kuanza kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika 300 washiriki maonesho jua kali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liuweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti hili. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ya gazeti hili. Mbowe lilikamatwa kufungwa kitambaa usoni kwa siku 3, afichua kilichowakuta kina Lema Lissu hadi kukimbilia ugaibuni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika abiria walia nauli za mabasi kupanda. Habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Dr. Mwinyi alivyopokelewa kwa shangwe visiwani Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia asamehe wafungwa 1631 siku ya uhuru. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika tutaendelea kushirikiana na wanachama OACPS. Majaliwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kampasi mpya kuanzishwa mafunzo ya usafiri wa reli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Watoto wa familia moja wadaiwa kukeketwa, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika kocha Simba Queens hatua Yanga, habari katika ukurasa wa 28. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni kwa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapokezi ya kihistoria. Dr. Mwinyi asema makundi yamekwisha, asisitiza amani, utulivu. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Dr. Mpango mgeni rasmi kongamano uhifadhi wa mazingira, habari katika ukurasa wa 3. Tumieni matokeo ya sensa kutatua changamoto Senyamule, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika serikali imedhamiria kuleta mapinduzi ya kijamii, habari katika ukurasa wa 4. Makamu wa rais bunge la Ulaya avuliwa madaraka, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kulitazama gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji, kongamano la kihistoria. Dr. Mpango mgeni rasmi kongamano la wahariri, waandishi wa habari, wadau wa uhifadhi mkoani Iringa. Mesira yatangaza mazingira ni ajenda muhimu ya taifa, kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia apata tuzo ya mwongozaji bora watalii, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni draw ya kibabe, sasa itakuwaje? Yanga Simba uso kwa uso na Waarabu, Mgunda kiroho safi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika imefichuka Simba mambo 7 ya mtoa Barbara mjumbe try again, watajwa naye afunguka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Cheki maajabu ya Morocco, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika nusu fainali Ufaransa versus Morocco, mchezo utapigwa Jumanne saa 4 kamili usiku uwanja wa Al Bayt. Edo ana jambo kwa Barbara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Kocha Yanga hii mtaumia sana, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 8 Kurugenzi 0. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Baobab Seasia vita nzito WPL, tetesi za usajili Mganda hatua Fontaine, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ASFC leo Jumatatu ni Cosmo vs Mbeya Kwanza, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.